Somo letu la leo ni maombi ya uamsho. Maombi ya uamsho. Maandiko yetu yatatoka kitabu cha Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, na baadaye baada ya maelezo tutasoma Zaburi 24 3 hadi 4. Aliyepata naomba asome tafadhali.
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Asante sana. Haya sio maandiko mageni, lakini katika somo letu la maombi ya uamsho tutaangalia maana ya uamsho. Nafikiri maombi mnafahamu, lakini utangulizi niseme tu kwamba kanisa la Mungu linapitia nyakati mbalimbali. Na nikisema kanisa namaanisha wewe binafsi. Tafsiri ya kwanza ya kanisa ni wewe. Alafu kuna kanisa sasa kama mwili wa Kristo. Bwana asifiwe. Lakini kuna kanisa la mahali kama hivi, ni kusanyiko la watakatifu walioko mahali fulani wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo vipindi mbalimbali tunavyopitia kwenye maisha, wakati mwingine hufifisha ile imani au hupunguza ile spidi, au hufika mahali mtu hukata tamaa na haendelei kama alivyokuwa anaendelea. Bwana asifiwe. Kwa hiyo uamsho ni hitaji la sasa la Mkristo binafsi, ni hitaji la sasa la mtumishi yeyote, mchungaji, askofu, kanisa la mahali kwa ujumla, kanisa la nchi, kanisa la dunia. Kwa hiyo maombi ya uamsho ni maombi ambayo kila mmoja anayahitaji. Bwana asifiwe. Mimi mwenyewe nahitaji na naendelea kumsihi Mungu. Lakini maandiko tuliyosoma hiyo ya Nyakati ya wa Pili 7:14 anaanza pale vizuri sana, anasema ikiwa watu wangu. Kwanza Mungu anatambua, Bwana asifiwe, hao watu ni wake. Ikiwa watu wangu. Neno la Kiswahili ikiwa hutumika kama kiunganishi cha masharti au kirejeshi kinachoelezea hali ya jambo kutokea. Mimi nimegundua kwamba sisi Tanzania tunasifika sana, tunajua Kiswahili, lakini sisi tunaongoza kuongea Kiswahili kibovu. Tasema hapana bwana. Wewe hujawahi mwambia mtu nilikwenda nikamkuta hayupo? Yaani umemkuta alafu hayupo. Umeongea hicho sentensi? Hicho ni Kiswahili kisanifu. Huwezi kumkuta alafu akawa, haiwezekani. Hujawahi mwambia mtu nimekula wali na kuku. Maana kuku ni mwenzako, mlikaa, mlikuwa mnakula wali, si ndio?
Sasa mimi sio mwalimu wa Kiswahili na sijaja kufundisha Kiswahili. Nyinyi endeleeni na block yenu Kiswahili hiyo. Uzuri Mungu anatuelewa. Bwana asifiwe sana. Sasa neno ikiwa nalielezea hilo katika Kiswahili, hili ni kiunganishi lakini chenye masharti au kirejeshi kinachoelezea hali ya jambo kutokea. Hali ya jambo kutokea. Ngoja turudie maandiko yetu hayo hapo. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa wenye watenda dhambi duniani uko nje, wasioamini, wale hawahitaji uamsho. Bwana asifiwe. Wale wanahitaji kufufuka, maana wamekufa. Amina. Hapa Mungu anazungumza na watu wake. Katika maisha yetu, wakati mwingine kama Wakristo, kuna mambo yanayohitaji kuimarishwa. Bwana asifiwe. Unajua hata katika mahusiano ya kawaida inafika mahali mahusiano yanaregarega, si ndio? Watu wanakaa, wanatathmini, wanasema hiki na hiki kimepungua, tufanye hivi na hivi ili tuendelee na mahusiano yetu. Sasa Mungu hapa anaonyesha, kwanza anatambua kwamba sisi ni watu wake, tumeitwa kwa jina lake. Sasa neno ikiwa lina masharti kwamba watu wangu wakifanya 1, 2, 3, 4, 5, mimi nitafanya 1, 2, 3, 4, 5. Huyo ndiye Mungu, na uzuri yuko wazi. Sasa kabla tujaendelea na maandiko haya, uamsho ni nini? Uamsho ni kurudi katika uhai au ufahamu. Ni kurudi katika uhai au ufahamu. Kuna utofauti kati ya uinjilisti na uamsho. Mwenye dhambi hahitaji uamsho, anahitaji uinjilisti ili arudi kwa Bwana. Huwezi kumwamsha aliyekufa. Huyu anahitaji kuzaliwa upya. Bwana asifiwe. Anahitaji kuzaliwa upya, na sisi tumezaliwa upya. Sisi hatujafa. Bwana asifiwe. Tuko hai, na ndio maana tuko hapa. Tumemwabudu Mungu katika roho na kweli. Siku moja hapa nafikiri nilifundisha nikasema kanisa ni linaanza Jumatatu mpaka Jumamosi. Alafu Jumapili yani ndio linakuja gereji sasa. Hapa kuna watu hapa tairi zimeisha, eh? Roho Mtakatifu anafungua matairi yaliyoisha, anafunga mapya. Kuna watu hapa kilomita walizotembea gari zao zinahitaji kubadilishwa oil filter, oil, gearbox, oil, eh? Kuna watu indicator hapa za kushoto haziwaki, wamegongwa ubavuni. Bwana asifiwe. Kuna watu waipa zao za kioo mvua ikinyesha hazifanyi kazi. Anashika tu kitambaa mle mle ndani anafanya hivi tu kila saa, eh? Huku unaendesha huku unafuta kioo. Kanisa kuanzia Jumatatu liko mtaani, si ndio?
Watu wako sokoni, wako kwenye biashara, maofisini, wanafunzi, yani sekta mbalimbali. Hilo ni kanisa limetawanyika, ila saa hizi limekuja gereji. Amina. Na Yesu Kristo huwa anapenda kufanya evaluation ya maisha yetu, tathmini kanisa la mahali anafanya. Ukisoma Ufunuo sura ile ya pili, kitabu cha Ufunuo ukiendelea, ni tathmini ya makanisa saba, si ndio? Analieleza kila kanisa. Kila kanisa. Hebu tusome kidogo. Tuanze na kanisa lile la pili lile. Sura ya 3. Tusome tu kidogo muone kwa nini somo hili ni la muhimu pia. Kwa sababu Yesu anapenda kufanya tathmini. Anafanya tathmini ya mtu mmoja mmoja na kanisa la mahali. Ufunuo 3, anza mstari ule wa kwanza, nitasoma hapa. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na zile nyota saba. Na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai nao umekufa. Uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, yashike hayo na kutubu. Sasa ukiangalia sura ya pili tena mstari wa kwanza utagundua kanisa la kwanza. Anasema ukianzia mstari wa pili, najua matendo yako na tabu yako na subira yako na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Hawa unaona huyu amefanya vizuri, si ndio? Lakini anasema lakini nina neno. Gari lako nimelikagua, kila kitu ni kizuri, tairi ni mzuri, taa ni mzuri, kila kitu. Lakini kuna shida moja, breki zako hazikamati, eh? Breki zako hazikamati. Kuna watu wawili walipakizana kwenye pikipiki Mbeya, ule mteremko, wanaofahamu mteremko wa Meta ile Simike ile, afu breki tena, wametoka kwenye Injili Uyole, wamepakizana kufika pale, haikuwa pikipiki, kwa baiskeli, wanajaribu kushika namna imekolea, hakuna. Wakaanza pisha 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 pisha, tumeferi breki pisha, yani kengele hawana, wanatumia mdomo, pisha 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 pisha. Sasa hii ni tathmini ya makanisa. Bwana asifiwe. Na Yesu akikutembelea wewe binafsi, ana kitu cha kukuambia, mwanangu, unaomba sawa, unatoa sadaka sawa, unatoa fungu la kumi sawa, lakini kuna mtu hujamsamehe. Bwana asifiwe. Kuna mtu umemkamatia ndani ya moyo wako hujamsamehe. Mambo yote unafanya, lakini eneo hili hapa anasema imarisha baadhi, ndio wale waambiwa waimarishe yaliyosalia, imarisha. Sasa tafsiri nyingine ya uamsho, nimesema pale uamsho ni kurudi katika uhai au ufahamu. Lakini tafsiri nyingine tunasema kwamba uamsho ni kurudi toka katika hali ya kurudi nyuma. Kurudi Ni kuamka kutoka katika hali ya kurudi nyuma. Lakini uamsho ni mwanzo mpya wa utii kwa Mungu. Utii kwa Mungu. Uamsho unaleta hisia za ndani za uwepo na utukufu na maajabu ya Mungu. Uamsho huleta hisia za uwepo, utukufu na maajabu ya Mungu katika maisha ya Mkristo. Uamsho. Tunarudi katika utii, utii wetu wa zamani. Unagundua tu kwamba kila mmoja ana mahali pa kurejea mwanzo wa imani yetu. Bwana asifiwe. Tulivyokuwa tunaokoka miaka ile, kila mmoja ana mahali fulani anarejea ule moto, jinsi ambavyo aliipambania imani, jinsi ambavyo alikuwa ana bubujiko ndani, si tu akija ibadani, lakini hata anapotembea nyumbani, mtaani, ofisini. Tunakumbuka miaka ambayo tulikuwa hatuoni aibu kuhubiri hadharani, si ndio? Hatuoni aibu kushuhudia nimeokoka. Kila mtu natamani ajue bila kuulizwa. Kuna mwanzo fulani. Maombi yalipokuwa sehemu ya maisha, sio utaratibu. Amina. Hizo nyakati ambazo kutoa ulikuwa hujihurumii, viwango vyako vya kumpenda Mungu vilikuwa juu, kumwamini Mungu kulikuwa juu. Hizo nyakati, nyakati ambazo mawasiliano yako na Roho Mtakatifu yalikuwa live. Lakini mbio za maisha, Mbio za maisha, mbio za mafanikio zimemeza sauti ya Mungu. Kumekuwa kimya. Zamani mambo yalikuwa hayawezi kukukuta kabla hujayaona tokea mbali. Ulikuwa unapata, unajua kwenye simu zetu kuna mahali ukifanya settings, kuna vitu vinaitwa notification messages, si ndio? Zinaingia tu, si ndio? Kuna notification inaingia tata, ukifungua unaona, okay? Sasa tulikuwa na hali ya notification, yani Roho Mtakatifu anakunotify. Kweli umechelewa, uko mbio asubuhi, unataka kwenda ofisini, Roho Mtakatifu anakuambia omba, si ndio? Omba. Hizi ofisi tupo, lakini tuna watu hawapendi, si ndio? Hawapendi nafasi tulizokaa, hawapendi mafanikio ya biashara tulionayo, hawapendi. Wengine ni wanandugu tu kwenye familia. Sasa tunahitaji kuwa live kila wakati. Amina. Kwa hiyo kama kuna ukimya, kuna hali, hata katika historia ya kanisa la Mungu duniani zimepita nyakati za ukimya, si ndio mchungaji? Zimepita nyakati za ukimya. Mungu haongei, hakuna sauti ya Mungu duniani. Watu wanajiendea wenyewe tu. Sasa hapa uamsho ni kuleta hisia za ndani za uwepo wa Mungu, utukufu na maajabu ya Mungu. Na mtu gani anapokea uamsho? Ni yule mwenye njaa na kiu. Yule mwenye njaa na kiu ndiye anayepokea uamsho, na Mungu humpatia huyo.
Uamsho unahitajika pale upendo kati ya ndugu na ndugu umekufa. Unahitajika. Sisi hapa kanisani ni kaka na dada katika Kristo. Amina. Tunapendana si kwa sababu tumezaliwa pamoja au watu wa ukoo na familia moja, hapana. Lakini Yesu mwenyewe alisema kwamba mtakapopendana, si ndio? Watu watajua ninyi ni wanafunzi wangu. Sasa tutarudi kwenye andiko letu la msingi, lakini naomba tufungue Zaburi 24 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi 24. Zaburi 24, aliyepata asome tafadhali, mstari wa 3 na wa 4.
Zaburi 24 mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila.
Uamsho unapofika huathiri maeneo matatu katika maisha yetu. Eneo la kwanza linaloleta athari ni eneo la mikono. Bwana asifiwe. Eneo la mikono inawakilisha matendo yetu. Actions, hands. Hands must be clean. They represent our actions. Mbili, hearts, moyo. Moyo lazima uwe safi. Moyo unawakilisha hisia zetu. Tatu, tongue. Tongue ni ulimi. Tongues, it must not be deceitful. It must be honest. It represents speech, kauli. Amina. Hayo ni maeneo. Hapa nasema ni nani atakayepanda katika mlima wa nani? Mlima wa Bwana. Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Ni mtu aliye na mikono safi. Kwa lugha nyingine, aliye na matendo safi na moyo mweupe, aliye na hisia, Si ndio? Hisia ni feelings, ni mawazo, ni nini? Yaani unawaza nini juu ya Bwana? Si maswali Mungu anaulizaga, si ndio? Bwana asifiwe. Unaweza kukaa utupe yako hisia zako zinakuhisi, hazina mwelekeo wa kimungu. Yaani mawazo yako. Unawaza tu usema mimi na kwa haya ninayopitia nahisi Mungu ameniacha, si ndio? Hizo si ni hisia tu. Mungu ame, lakini neno la Mungu linasemaje? Kwa hiyo hapo anazungumza anayesimama katika mlima wa Bwana lazima hisia zake pia ziwe. Usimwazie Bwana kwa upumbavu, hata kama unapita katika mazingira gani. Kwa hiyo uamsho ukija unakuja kurekebisha matendo, amina, hisia, lakini ndimi zetu, kauli zetu. Tukisimama hapa tumeimba, tumenyosha mikono, tumecheza, tumefanya kila kitu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tukisema maombi ya uamsho ni maombi ambayo yanamfanya Mungu atufanyie matengenezo, amina, sehemu mbalimbali za maisha yetu. Kama tulikuwa hatuna moyo wa huduma, mahali fulani Biblia inasema, e Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka.
Katika Biblia kuna nyakati ambazo hata makuhani waliwahi acha ibada wakaenda kufanya shughuli zao, si ndio? Alafu Mungu anashuka anawarejesha watu. Sasa turudi kwenye andiko la msingi sasa. Alafu hapo sasa tutakuja kuangalia matokeo sasa ya uamsho. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya. Hili neno njia mbaya ukisipoelezea vizuri kwa Wakristo, wakati mwingine tunaona ni kama hatuna njia mbaya. Lakini njia mbaya za kwetu ni tofauti na njia mbaya ambazo tunaziona wengine wanafanya wasiomjua Mungu. Bwana asifiwe. Unategemea labda, huwezi kutegemea Mkristo aende aliyekuwa anakunywa pombe leo akaamua kwenda kunywa pombe. Tena hadharani. Hauwezi kutegemea hapa mtu amekaa ana mitala. Bwana asifiwe. Na iko wazi. Kama mtu anafanya ni kwa kujificha, lakini ukaguzi wa kawaida tu ni pale upendo wa kwanza unapokuwa umepoa. Kwa mfano, umekaa kanisani, inafika mahali huna mzigo wala usikii vibaya na watu wanaopotea, si ndio? Yaani tukiongelea watu wanapotea ulimwenguni, watu wanapotea, kama kanisa tuna mkakati. Wewe moyo wako unaona hiyo sio kitu ambacho uko concerned nacho, hakikuhusu. Unaona kama sio ameamua Bwana. Tukiwaambia waokoke, hawaokoki, hawataki Bwana. Wapotee tu. Mtu ambaye ameamshwa na Mungu, ana uamsho. Hii agenda ya ufalme ni sehemu ya maisha yake. Bwana asifiwe. Anawiwa, anasikitika, anasikia vibaya. Leo hii ukihudhuria misiba ya wenye dhambi, ukikaa umetulia, wewe unawaza huyu jamaa ameenda wapi? Unawaza ameenda wapi? Lakini wako wanaorudi nyuma katikati yetu hawaonekani. Kanisa lililoamka linawiwa kutafuta waliorudi nyuma. Kuna watu waliripoti hapa miezi 4 iliyopita hawapo. Tukiwa tumeamka, sensi zetu, hisia zetu, si ndio hisia hapa eh? Hisia zetu zinahisi kama Mungu anavyohisi. Je, mapigo yako yanapiga kama mapigo ya Mungu? Moyo wa Mungu ukiangalia waliorudi nyuma upoje? Unajisikieje moyo wa Mungu? Bwana asifiwe. Watu waliopoa, wamepoa kiroho. Tathmini yale makanisa 7, Yesu anazungumza, kumbuka ni wapi ulipoanguka. Bwana asifiwe. Lengo ni nini? Revival iweze kufanya, uamsho uweze kufanya kazi. Sasa hapa katika ile andiko letu la msingi kuna mambo manne. Kwanza anazungumzia kujinyenyekesha. Amina. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Hii ni sehemu yetu binafsi. Sio Mungu akunyenyekeshe, wewe ujinyenyekeshe.
Lakini jambo la pili, wataomba. Tatu, watatafuta uso wangu. Nne, wataziacha njia zao mbaya. Kwa hiyo hapa anazungumzia sasa kwamba tukifanya hayo, tunapofanya hayo, Mungu anarejesha mahusiano. Tukiomba atasikia, tukiomba atajibu. Bwana asifiwe. Tunahisi kama yeye, tunatenda kama yeye, tunasema kama yeye. Manake uamsho umeaffect mikono, umeaffect moyo, umeaffect vinywa. Amen. Ukikiri Bwana atafanya, unabakia hivyo hivyo Bwana atafanya? Au baada ya muda unasema wameniombea lakini kama siamini hivi. Sasa matokeo ya uamsho. Matokeo ya uamsho. Baada ya kusoma anasema ni nchi kuponywa. Amina. Nchi fanya nini? Nchi kuponywa. Tunapozungumzia nchi kuponywa, maana yake kama nchi mvua hazinyeshi, kuna laana, kuna magonjwa, kuna matatizo ya kiuchumi, Bwana anafanya nini? Anaiponya nchi. Maanake biashara za watu zinaamka, si tu za walokole, lakini kwa sababu walokole ni wawakilishi wa Mungu, wanaomba kwa ajili ya taifa, huduma makanisani zitaamka. Unajua leo hii kanisa la Mungu huwa naozungumza siku zote, yale ambayo yanatokea kwenu hapa ni yanatoka Biblia inaposema kwa malaika wa kanisa la andika. Kila kanisa lina msimamizi. Bwana asifiwe. Uamsho ni kati ya mchungaji wenu na kanisa la mahali, sio PHM yote. I'm sorry to say this. Amina. Mungu akisimama haangalii PHM kama PHM, anaangalia moyo wa mtumishi wa mahali na watu wake. Ndio anasema kwa kanisa la andika. Sasa inawezekana ni nyinyi ndio mnaona mnahitaji uamsho, sio watu wote. Amina. Mmetathmini, mmeona hii kazi peke yetu hatuwezi, tunamhitaji Bwana. Lakini Bwana anasemaje? Bwana ndiye anaanza na neno ikiwa. Ikiwa watu wangu, mimi niko tayari kuponya uchumi, kuponya familia, kuponya nchi, kuinua kanisa, kuinua biashara, kuvunja roho za ubakaji, kukomesha rushwa. Ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu. Anatoa masharti, watu wangu wakifanya 1 2 3, mimi Mungu nitafanya 1 2 3. Sisi kama kanisa tuko katika nyakati ambazo ni ngumu, hasa tukiangalia tulikotoka, si ndio? Na tuliko. Kwa hiyo uamsho, maombi ya uamsho ni hitaji la wakati. Wakati tulio nao tunahitaji kuamka. Wakati tulio nao mambo ni mengi. Unasikia furaha kusoma neno au unasoma kwa mujibu wa Sheria. Mtu aliye na uamsho ni furaha kusoma neno, kuomba, kujua wengine wanaendeleaje kanisani. Hata sio, yani huna cheo, lakini kwa sababu moyo wako ndani unalukaluka, moyo wako umebeba shangwe ya Roho Mtakatifu, unawiwa na vitu ambavyo hata kama havikuhusu au unaonekana kiherehere, lakini ni moyo wako ndani. Sikuwepo kanisani wakati fulani kwa muda mrefu kidogo kwa sababu ya safari zangu za kihuduma. Niliporudi nikaanza kumuuliza mchungaji, kijana fulani sijamuona muda mrefu, fulani sijamuona muda mrefu, fulani akasema kweli hujakuwepo muda mrefu, fulani alihamia Dar es Salaam na mke wake, na vijana fulani kanisani natumiaga bajaji zao kunisaidia shughuli mbalimbali, sijawaona. Nikaanza kuwatafuta, wako wapi? Kwenye grupu la kanisa naona watu hawaposti vitu. Huyu alikuwa na bidii ya kufanya, alikuwa anatusaidia kutujulisha mambo mbalimbali, mwingine anatuma vitu vya kuombea, mbona ameacha? Watu, kuna vituo vya kupumzika, watu wamechoka. Sasa faida ya uamsho mojawapo ni nchi, lakini faida nyingine ni upendo mkubwa kati ya Wakristo. Upendo, uamsho ukija, hali ya kupendana na kushikamana kama Wakristo wa mahali inaimarika. Bwana asifiwe. Mbili, imani na ujasiri. Watu wanavishwa ujasiri na uweza usio wa kawaida. Mambo ambayo watu walikuwa wanaogopa waogopi tena. Wanakuwa na ujasiri mkubwa. Na kipindi kuna baadhi ya maeneo tunasoma Biblia, hata walipoomba mahali pale, Mungu aliposhuka palitikiswa, si ndio? Pakatokea tikisiko. Lakini watu wanauvika ujasiri. Wewe wale Petro aliyemkana Yesu anapatikana asubuhi saa 3, Anapiga injili, watu 3,000 wanaokoka. Kumbuka Petro alikuwa na Yesu miaka 3.5, si ndio? Alikuwa tu wa kawaida tu. Na anayeleta uamsho ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Anaamsha hali zilizochoka ndani. Hii miili yetu pia inapata uchovu, si ndio? Umewahi kuchoka wewe afu utamani kula chochote? Unachoka mpaka kwenye roho. Wanakuletea kula. Yaani sisikii, sijui nataka nini. Mtu anasema asikii, hajui anataka nini. Vyakula vyote vizuri wamekuletea, umechoka mpaka ndani ya nafsi. Na siku hizi ndio tuna terminology nyingi, sijui stress Na stress. Mimi nikiwaga na stress hata hamu ya kula haipo. Mimi nikiwa na stress najibu watu ovyo. Wewe unahitaji uamsho, unajua wewe. Yaani wewe ukiwa na stress ndio unajibu watu ovyo. Wengine yani umechoka mpaka unahalalisha hali yako ilivyokufa. Mimi mnivumiliage tu jamani, sio kwamba simpendi Mungu, nampenda, ni stress tu. Mniombe. Kila mmoja anahitaji kuamka. Kila mmoja anahitaji kuamka pale alipo. Maombi ya usiku wa manane, nani atakuamsha? Simu, alamu ya simu wala alamu ya kengele haiwezi kukusaidia kama hakuna uamsho ndani. Kusipokuwa na uamsho, unaamka, inakuamsha, unaizima. Inapiga mara ya kwanza unaisikiliza. Alafu unaweza kupata hasira, yaani hii na yenyewe, yaani imenikatisha mimi. Uliseti wewe mwenyewe unaanza kuwa na hasira wewe mwenyewe, yaani unatulia kidogo, inaanza ndende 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 ndende.
Ukiamka asubuhi tena unaamka asubuhi umechelewa. Na muda wa mwajiri umesha Hapo ndio uambiwi la mtu muda wa mwajiri. Na mwanaga mke wangu asubuhi na muda wa mwajiri. Muda wa mwajiri. Tajiri wako, muda wa bosi wako ofisini alisema hakikisha unafungua duka saa 2 juu ya alama. Na nimeshawafuta watu wengi kwa kuchelewa kufungua duka ndani ya wakati. Kwa hiyo ukiamka hapo ni mbio mbio. Naonaga hata nikienda Dar es Salaam, sehemu ninayofikia kwenda ofisini pana umbali. Naona watu wanavyokimbiza magari asubuhi kuwahi maofisini. Lakini muda wa mwajiri unatisha. Wewe unafikiri muda wa mwajiri umefika, Roho Mtakatifu anakuambia omba, utaelewa? Utaelewa? Roho Mtakatifu alikuamsha saa 8 kupitia alamu ulioset kazima. Alafu asubuhi Roho Mtakatifu anajua huyu leo ofisini hakuko salama, si ndio? Natamani angeomba aklie hali ya ofisi yake, mimi nitangulie pale ofisini. Ila sasa shetani naye anachochea, anakumbusha, kumbuka muda wa mwajiri. Ukijifanya kuomba hapa ndugu yangu, kumbuka una barua 2 za onyo tayari. Unabaki Mungu, Mungu nisaidie. Wewe mwenyewe unajua sisi tulivyo wadhaifu. Unajua tulivyo wadhaifu Mungu. Lakini matokeo ya aina ya tatu yanayotokea pale, nimezungumzia imani na ujasiri. Waamini wanakuwa katika hali ya kuombeana, wanakuwa katika imani, wanakuwa katika kutangaza Injili, wanakuwa katika kuisimamia kweli. Wanakuwa imani na ujasiri, wanakuwa katika kuombeana. Uamsho unapokuja, hali ya kuombeana, kanisa linakuwa na umoja katika kuombeana. Lakini wanakuwa katika imani, wanakuwa katika ujasiri, hawawi waoga. Hawawi waoga. Wanausimamia ukweli, wanauishi ukweli. Tatu, mafanikio ya kiroho. Mafanikio ya kiroho, maombi yanajibiwa. Bwana asifiwe. Watu wanapoomba Mungu anajibu. Hapa amesema ikiwa watu wangu, si ndio? Nitasikia kutoka mbinguni. Yaani unapoomba Mungu mwenyewe anasogeza sikio. Ehe, nataka kusikia. Nini? Zaburi 24:3-4 imeaffect, si ndio? Matendo, moyo, kinywa viko safi mbele za Mungu. Vitu kama uponyaji, miujiza sio vitu vya kushangaa. Leo hivyo vitu havi, unajua iko hivi, inatakiwa sisi tushangae. Ukimwombea mtu hajapona, sio shangaa akipona eti. Kanisa la leo linashangaa mtu akipona. Ukweli unakuwa ushangae kwa nini haja? Yaani akipona ndio watu wanashangaa. Hey, eti wewe ulikuwa kipofu toka kuzaliwa? Mpendwa anauliza, sasa nani alikuombea? Ulisikieje? Sisi tuna kijana tumekaa naye kanisani, alikuja amekaa miezi 6 na alisema aliletwa na kipofu. Akawa analetwa na fimbo. Siku hiyo mchungaji akaamua kumuomba, akasikia moyoni, amuombe Joshua. Hii story nishawaambiaga hapa. Lakini alipoombewa washirika wote wanamuuliza Joshua, kana kwamba hawajawahi kumuona akiwa kipofu. Na nini kilitokea? Na ndio maana leo miujiza inabeba watu wengi. Watu wakisikia kuna mhubiri Anafanya muujiza Ipogolo. Na ni Wakristo. Wameenda kushangaa miujiza wapi? Wakati wewe unaenda kushangaa ndio unatakiwa ufanye kwa mtu mwingine. Kwa sababu Kristo yuko ndani yako. Wewe unaenda kushangaa ndio unatakiwa ufanye kwa jina la Yesu. Tatizo, imani na ujasiri havipo, na haina maana Mungu amebadilika. Nne, umoja wa kanisa unaimarika. Umoja wa kanisa unaimarika. Umoja wa kanisa. Unyenyekevu kati ya waamini. Uamsho huimarisha umoja wa kanisa, unyenyekevu kati ya waamini. Uamsho pia huvunja vizuizi na kujenga mwili wa Kristo. Unavunja vizuizi uamsho ukija. Vizuizi mbalimbali vinavunjwa. Wakristo kiwango chao cha unyenyekevu kinakuwa juu. Humuoni mwenye cheo wala tajiri, si ndio? Mwenye elimu, Bwana amewafunika, wanahudumiana. Amina. Wanajaliana. Mtu mwenye PhD anamtembelea kijana ambaye ni darasa la 7 hajamuona muda mrefu kanisani, si ndio? Nimekuja kukusalimia Bwana. Hii fursa angekuwa kwa hata singeipata. Siku moja alitembelea mzee wa kanisa mmoja, alikuwa Lindi Street Dar es Salaam, alikuwa Wizara ya Fedha. Kumbe kuna wafanyabiashara wengine wamesikia yuko pale Mbeya, Wakaja wakatukuta sasa sisi vijana tu wadogo tunaongea naye. Mmoja akatuita, we huyu mnafahamiana toka wapi? Kumbe neema tu ya Mungu tu imetukutanisha. Neema ya Mungu tu. Mwenye cheo anakaa na mtu asiye na cheo. Mwenye maarifa anamsaidia asiye na maarifa. Kanisa la Kristo halipungukiwi. Amina. Wanao struggle eneo fulani la ujasiriamali, uchumi, kuna mtu Mungu amemuinua katikati yao. Amina. Anaona hitaji, anawasaidia na anaona fahari wanapofanikiwa, wanainuka, anahesabu kama ni huduma yake. Ni uamsho. Watu hawafichi maarifa. Kristo amewasaidia. Akielezwa shida ya mtu anawiwa ni yake. Leo hii makanisa hayana uamsho. Mtu anajieleza hapa, anatoa ushuhuda anavyopitia. Watu wakitoka pale hakuna hata anataka kujua. Hakuna anayefuatilia. Kuna mambo yamekufa, hayako sawa. Tumeona katika lile kanisa pale yale mawili, anasema lakini ninalo neno moja. Amina. Kuna eneo haliko sawa. Sasa uamsho ukija, umoja unaimarika, unyenyekevu kati ya waumini, viambaza na vizuizi vinaporomoka. Jamani, hii si kwenye level ya kanisa, mpaka ngazi ya familia. Mwanaume ambaye ni mpinzani wa imani yako, Ukristo wako, amina, anaanza kuona kuna kitu kisicho cha kawaida. Mungu anakutana naye, anamsaidia. Mungu akileta, akishusha uamsho, vitu vingi kuanzia ngazi ya familia. Tuna watoto watukutu, si ndio? Umechapa we. Kwani kizazi hiki kinaogopa fimbo? Wala hawaogopi. Hawaogopi. Kijana wangu Katoka likizo fupi, nampa hela za matumizi, anaambia dadi, nahitaji nikanunue kaptula namba 30,000, kuna aina fulani ya bukta natakiwa ninunue hiyo. Nikamwambia bukta 30,000 inauzwa mpaka 45. Yaani nasema sasa mimi sielewi. Nikamuuliza mke wangu, huyu anataka bukta 45,000 40 ya nini? Anasema hiyo huwa inatangulia ndani ya suruali shuleni, ni panchi ya fimbo, kwamba makalio hayafikiwi kirahisi, wakivaa hiyo na vijana wote wa kiume hiyo wanayo. Kuna uamsho umeshatokea katika nyakati tofauti tofauti duniani, kama huko Los Angeles Marekani. Watu walishuhudia miujiza isiyo ya kawaida ikifanyika, watu wakinena kwa lugha ya Kiyunani. Bwana asifiwe. Kuna rekodi ya uamsho ulifanyika Azusa Street, Los Angeles, Marekani 2000 mwaka 1906. Wakina Evan Roberts na William Seymour walitumiwa na Mungu. Mikutano mikubwa ya uamsho, watu walikuwa wakitoka maofisini wanaenda, hawaendi nyumbani, wanakwenda kuomba. Bwana asifiwe. Lunch time watu wanakutana kuomba, Wakristo wa ofisi wanakutana kwa nusu saa wanaomba. Kabla wakati fulani sijahamia Dar es Salaam kihuduma, nilikuwa naendaga garden pale, nilikuwa na watu nakutana nao naomba. Na mchungaji alikuwa nakutana na watu pale hapa Isimila hoteli. Sio fundisho, anakutana na, anafanya kazi, anakutana na watu wanaomba. Kwani wafanyakazi hamhitaji kuombea ofisi zenu? Si mnahitaji? Wakristo jitambueni mlipo, kutaneni, ombeni. Nusu saa ni yani, sasa hivyo vitu ni uamsho. Bwana asifiwe. Unapokuwa umeamka unaona haya kama ni mahitaji na sehemu ya nini? Ya maombi ya kila siku. Sehemu ya maombi ya kila siku. Mungu anaposema atasikia kutoka mbinguni, atasikia mahali popote utakapokuwa umeomba. Mahusiano yanayolegalega, hupandi cheo. Bwana asifiwe. Watu wengine, mimi nikutana na mtu anasema yeye barua zake zikija za sasa, angalau sasa hivi mambo yanafanyika kwenye mfumo, lakini zamani mchakato ulikuwa ni mgumu. Sasa hizi unaona angalau kwenye mifumo. Mke wangu aliwahi wapa watu barua ya wakampostie, wakafika darajani wakaichana chana wakaitupa. Nikamwambia na hiyo njia ya zamani ulikuwa unatumia ndugu yangu ni mateso. Lakini watu wanachagua posti za kazi za semina zikija, semina zenye hela nyingi, wewe na wewe nenda, si ndio? Zenye hela ndogo, wewe fanya wewe. Sasa hiyo ni changamoto. Kuna nesi moja hospitali ya Lugalo ya serikali, polisi, akasema napitia changamoto ngumu sana. Nikamwambia hebu tu ratiba yako ya siku inapoanza ikoje? Akaeleza anaamka saa ngapi, lakini katika ratiba mzima ya siku hakuna sehemu ya neno la Mungu wala kuomba. Nikamuuliza swali, mbona hii ratiba? Anasema mtumishi, hali ya Dar es Salaam kukicha tu, unapotaka kuwaza kufika mahali fulani unakadiria masaa mawili matatu.
Kwa hiyo nikamwambia, wewe ni wakati gani huwa unaomba? Anasema mimi huwa naombaga Jumapili asubuhi kabla hajaja ibada, yeye ndio anaomba. Maana hata Jumamosi imejaa harakati. Sema harakati ya maisha. Sema muda wa mwajiri, muda wa bosi ni tatizo. Nikamwambia sasa sikiliza, hapa uhitaji maombi ya mchungaji wala askofu wala nabii. Mchawi hapa ni wewe. Mchawi wewe. Mtumishi, kwa umeamua kunihukumu. Kama mimi sijakuhukumu. Panga ratiba yako. Kwani wewe hujui unaondoka saa ngapi nyumbani? Anasema nyumbani mimi huwa naondoka saa 10:30. Nikasema sasa mambo mawili. Uombe kabla, na unarudi saa ngapi? Narudi saa 4 usiku. Nikasema haijalishi unaondoka saa ngapi, unarudi saa ngapi, maombi ni uhai, unahitaji maombi wewe mwenyewe. Kuna mambo hapo unaponieleza yamekufa, na cha kwanza kilichokufa ni uhusiano wako na Mungu. Pale anasema ikiwa watu wangu, si ndio, wakifanya 1 2 3 nitasikia. Kwa hiyo hata hali ya maana kwanza hasikii. Kwanza achana na kusikia. Anasikia si mtu aliye angalau ameanza kubisha. Sasa huyu hata habishi. Kuko kimya. Yaani mpaka Mungu anamuuliza mchungaji wako, hivi fulani yuko wapi? Roho Mtakatifu anamsemesha mchungaji, mama mchungaji. Sema, baba nimemkumbuka Mkristo fulani. Ndio notification hiyo. Yaani kuna watu wanapotea kwenye kusanyiko, hawapotei tu hapa, wanapotea mpaka mbele za Mungu. Mtakatifu anawiwa fulani yuko wapi? Analeta notification. Sasa bahati mbaya kuna wengine hapo wamepewa kipawa cha kupokea notification. Zamani walikuwa wanapokea notification na kufuatilia watu. Siku hizi notification hata wasomi. Kuna notification mtu ameshaizoea simu, keche keche, hata hiyo nitasoma baadaye. Hajui haraka kiasi gani, si ndio? Hiyo nitasoma. Mtu unaambiwa amka umuombee fulani, unasema nikimaliza kazi nitamuombea. Sikilizeni. Biblia inasema hivi, Mungu ni roho, si ndio? Na wanaomwabudu wewe mapaswa maabudu katika roho na mahali fulani. Yesu anasema zamani watu walikuwa wanaenda katika ule mlima Yerusalemu, si ndio? Saa inakuja na sasa ipo ambao waabuduo halisi hawataenda tena milimani. Swala la kuomba halipaswi kuwa mahali fulani. Ukisikia kuomba, amina, uko kwenye kiti chako ofisini, omba. Anayekuletea notification ya kuomba muda huo ndiye anayetawala ulimwengu wa roho, ameona. Ndiye anayeshika na kuamuru mafanikio, ndiye anayeachilia mambo yaende. Jamani, sikilizeni, tuna vita vya kiroho na havichagui muda na mahali, muda wowote. Kuna mtu mmoja alienda Israeli, anasema bwana, Israeli ile nchi jinsi raia walivyofundishwa. Unamkuta mtu amevaa kiraia, ana bunduki hapa. Wako grocery wanakunywa, ana bunduki hapa. Na wakisikia kingola hawaendi kushangaa, wanakaa mkawa. Wewe Tanzania hapa likipigwa bomu pale Miomboni ndio watu wanakimbia kwenda kushangaa pale pale. Kwa hiyo ukitaka kuwaua unakuwa na mabomu mawili. La kwanza la kuwaalika waje washangae, si ndio? Au wewe unaandaa tu mlipuko wa baruti. Boom! Ila bomu wenyewe ndio unasubiri waje sasa. Yaani baruti ni ya kuwaita. Mkuje hapa.
Yaani tulivyo kwenye ulimwengu wa mwili mpaka ulimwengu wa roho, na kanisa liko hivyo hivyo. Linashangaga tu mikutano ya miujiza ya nguvu za giza. Kuna maimani potofu mengi, na unakuta mpendwa yuko pale naye anashangaa. Umelala usingizi mzito, hujui habari gani inaendelea duniani. Mahali fulani nasema amka wewe usinziaye, si ndio? Ufufuke katika wafu na Kristo akuangaze. Kuna mashine zamani, nafikiri ziko sasa hivi mpaka kijijini, za kukoboa na kusaga za diesel. Unajua uwashaji wake? Watu wanazunguka nyuma kule, wanatoa mpaka mashati. Wanapumzika ili liwake. Watu ambao hawana uamsho, ibada hizi. Yaani wimbo wa kwanza hajaamka bado. Wimbo wa pili, yaani waimbaji wanazungusha tu. Du, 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 limezima. Ibada inaisha ndo du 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 du. Sasa tukitoka nje tunasema wengine ambao mashine zao ni button tu ya umeme, wengine wanasema nimemwona bwana. Mwenye ile mashine alizo anauza, wewe bwana umemwona wapi? Amechoka jasho. Umemwona bwana wapi bwana leo? Hey! Mwambie jirani yako amka. Bwana anataka akutumie. Nikamwambia yule askari, hakuna namna, na mimi siombi. Siombi hapa mimi. Hapa siombi, sijui Mungu msaidie mtumishi wako, ratiba yake imekuwa ngumu, mwajiri na vitisho. Siombi. Ile akili unaotumia kucheza na mwajiri, tumia hiyo kucheza na Mungu. Bwana asifiwe. Mbona mwajiri unajua namna ya kwenda naye, Mungu ndio hujui? Unajua wanadamu ni wakorofi. Engo zote za kutokumkorofisha mwajiri anazijua zote. Engo za kucheza na mwajiri waende salama. Anajua vizuri. Na anawahi vizuri. Na akiambiwa ripoti tarehe 2 iwe imenifikia, Tarehe 29 ameshatuma ripoti. Lakini huku kwa Mungu watu wanajifanya yani hawajui engo za Mungu. Na anakuja tu kwa mchungaji anataka mchungaji amtafutie, mwanangu kwani matatizo, nitaomba tu hamna shida. No. Uamsho ukipita, kanisa zima linakuwa na umoja katika roho. Halina sababu sababu. Linakuwa na umoja katika roho. Linaamka pamoja, linapigana pamoja, linasimama pamoja, linashinda pamoja. Akiumia mmoja, wameumia wote. Watu wakija hapa wakiwaangalia wanasema, lile kanisa jamani ni la tofauti. Jamani, mimi Mungu amenipa neema ya kuzunguka kwenye makanisa. Nishakuja hapa kuwafundisheni, ripoti zenu najua na mambo mengine mengi yanayoendelea. Lakini na ibada, mimi kuna ibada huwa nazimisi. Kuna ibada huwa nazimisi. Kuna mwaka fulani ulifanyika mkutano Kongamano la jimbo Mbeya huko, makanisa mbalimbali yakaja na kwaya zao mjini. Alafu kuna jamaa walitoka vijijini, wana suruali nyeusi, shati nyeupe zenye mabaka mabaka na madoadoa, yani ile weupe sio wenyewe, ni zile shati vijijini watu wanakunja wanaweka chini ya chaga, sio godoro, chaga. Alafu wana vingoma viwili na ile zeze ya matete ile. Sasa ikawa hivi, kila kwaya inaimba, wanakaribishwa wanaimba, watu wapo tu, wengine wanasinzia, oe, watu wanapiga magitaa hapo nini. Wale jamaa walipoambiwa tunakaribisha kwaya fulani na mazeze, kwanza staili yao ya zamani, wanatoka nje kule wanajipanga mstari, wanaingia huko na wameingia. Walipofika nusu ya wale walioingia, watu wakaanza kuanguka kwenye mapepo kwenye viti Wa mjini wakaanza kula sarakasi kuna viti vyao. Wale jamaa wako tu na zeze lao namna hii tu. Mungu ameshuka Sasa kilichotokea baada ya pale, wakisema kwaya imbe, tunawataka wale. Wanakataa kwaya zao za mjini, eti wanawataka wale eti. Akasema jamani, ratiba hii kila mmoja lazima aimbe. Hamna, sio lazima. Au tumewasikia sana. Maandamano yakatokea, watu hawataki, wanataka wale jamaa wenye zeze. Mimi nikakaa na mchungaji wao, akasema bwana, hiyo kwaya inaomba. Hiyo kwaya inaomba. Inaomba hiyo kwaya. Na hapa mkiomba, kuna mambo ya Mungu akianza kuyaamsha, habari zitawafikia. Na si tu zitawafikia, zimeanza kuwafikia majirani. Watu wanasema tunatamani. Unajua iko hivi. Kuna siku mimi nilikuwa nimefikia mahali fulani Dar es Salaam, nikawa napanga kwenda mahali kwenda kusali. Na nilikuwa na mambo mengi sana. Nikasema lakini toka asubuhi kuna kanisa wanaimba ile spika yao sauti Kila nikisikiliza kule nilikopanga kwenda naona moyo mzito. Nikaacha gari ya ofisi nikaamua kutembea nafuata ile sauti. Nakuta watu nauliza, hii sauti inatokea hapa? Sema unavuka hapa unaingia hapa. Ha? Kwenda kanisa kenyewe nipo kakuta hapa. Watu wachache. Lakini ile ibada mwenyewe nikahisi leo hapa ndipo nilikuwa nahitaji kusali. Mimi mwenyewe achana na utumishi huu, nikasema leo moyo wangu ulikuwa unahitaji kuja kusali hapa. Sasa nimemaliza ibada naondoka, mchungaji ananikaribisha, anasema karibu bwana, sisi bado tuko hapa, tumepatana, tukimaliza ibada tunakutana na maombi ya saa 1. Wamemaliza ibada tena wanakuwa na maombi ya saa. Nikawaza wako mjini. Nikatamani yule askari wangu yule nimchukue nimpeleke gereji pale. Maana gereji ya Roho Mtakatifu ni mambo mengine haishi kwenye mafundisho, ni maombi, si ndio? Ukienda kwenye gereji ya Roho Mtakatifu kuna vivaru vingine vimekufa huko ndani, si ndio? Anachomoa tu vivaru ya isha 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 isha, badilisha. Afu wengine spare zenu rahisi rahisi tu za China tu za bei ndogo. Roho Mtakatifu anataka aweke original. Unajua hii nchi kumeharibika mpaka unaenda duka la madawa, mtu anakuambia hii ya Pakistani, hii ya wapi, nikupe ipi? Jana nilikuwa nanunua, nikamwambia kuna hardware moja nikawa nanunua koki za maji. Kila nikinunua nikifunga vioni zinakufa.
Kile kinunua, nikamwendea yule jamaa jana. Nikamwambia ndugu yangu, wewe umeniuzia koki zote za vyoo na mabafu yangu. Zinakufa. Akaniambia ulichukua ipi? Nikamwambia hebu lete koki zako zote. Akanionyesha, akaniambia hizi fake, hizi original, hizi fake, hizi. Kwa hiyo nikamwambia wewe uliniuzia mimi shilingi 15,000. Ilikuwa fake, ilikuwa akasema ilikuwa nchi gani hiyo? Nikasema mimi ndo nataka nijue nchi. Sasa mtu anaambiwa dawa ya malaria hii ya 300, ya 3,000, nasema nipe ya 300. Pharmacy hapo. Sasa gereji nyingine, hii ni workshop ya kawaida ya muda, lakini gari ikiwa na matatizo mengi unaambiwa iache hapa, si ndio? Acha gereji, tunataka sasa kuna vifaa vya kupima, si ndio? Gari inapandishwa juu, mitambo inapita, inakagua, unaambiwa vitu vilivyokufa mle ndani. Na wanakuambia bwana, spare original genuine hizi hapa. Milioni 4 na hizi, lakini ziko za milioni 1,200,000. Naona nunua, unajua kinachoenda kutokea. Kwenye maisha haya ya kiroho, unapokwepa kulipa gharama, Unapokwepa kulipa gharama, maisha yako ni hayo ya kawaida. Hakuna kitu extra cha ziada kitaonekana. Kuanzia kwenye maisha ya kawaida mpaka ya kiroho yenyewe. Mambo yanavyogoma mwilini na rohoni yanagoma. Tunapotumia muda na Mungu, muda mwingi na Mungu, tunatumia muda mchache kwenye mambo yetu, kwa sababu yanakuwa imesharahisishwa. Lakini kanisa lenye uamsho halihitaji hamasa ya viongozi, lenyewe tu limeshahamasika. Roho Mtakatifu amelihamasisha. Amina. Wazee huku mnapiga tuni, watu wanashangaa hii setting hii ya muziki hizi hii imetoka wapi? Unajua sasa hivi waimbaji wengine yani ni sawa, tuna ziko nyimbo tunapata, lakini utunzi usikome. Bwana asifiwe. Ukome, Roho Mtakatifu anatupa live, vitu vipo. Mimi wakati mwingine unapambana na message, si ndio? Roho Mtakatifu umeandaa hii, Roho Mtakatifu anataka kufundishe hii. Hatusemi kukufundisha somo ambalo umeambiwa ni tatizo, hapana. Lakini uko live kiasi gani? Siku hizi watu unakuta wanaangalia mpira live score, si ndio? Watoto hao ukiwasha station fulani unaangalia kitu wanakuuliza, "Dad, hiyo ni live au?" Yaani kizazi hakitaki kupoteza mambo kwenye vitu vilivyopita. Umeingia kwenye ofisi, umekaa kwenye cheo, nafasi hiyo, weka ratiba yako vizuri. Amina. Weka ratiba hiyo. Ofisi ni ya Mungu, sio ya kwako, ni ya Mungu. Hata biashara unayofanya sio ya kwako, ni ya Mungu. Mke na watoto sio wa kwako, ni wa Mungu. Mali unazomiliki sio zako, ni za Mungu. Mungu anataka afanye nini na hivyo vitu? Na wewe anataka afanye nini? Kwa hiyo uamsho ni kurudi toka katika hali ya kurudi nyuma, ni kuamka kwenye kurudi nyuma. Na kurudi nyuma kuko kwa aina nyingi. Tunapoa upendo wa kwanza, bidii ya kwanza, imani imeshuka, uoga ni mwingi, hofu ya maisha. Kuna watu wanaogopa maisha kuliko wanavyoogopa maisha. Na tukisema maisha nile nini, nivae nini, si ndio? Hayo watu wanaogopa. Mimi siyaogopi. Na sio kwamba sipiti, napita sana tu. Kwa kumalizia, mambo yanayoamka si tu ya kiroho, lakini hata ya kifamilia yanayokusumbua yataamka. Kwa hiyo kwa ufupi, uamsho ni matengenezo. Amina. Uamsho ni nini? Ni matengenezo. Mambo ambayo yameharibika, mambo ambayo hayako sawa. Wachungaji na viongozi hawahitaji kutumia nguvu nyingi kukusaidia wewe kukua. Wewe ukiwa na shauku ya kukua, umerahisisha kila kitu. Ardhi yenye rutuba, hatutumii jitihada nyingi kufanya mmea ufanye nini? Kuota. Na hata ukiota unaota wenye afya. Mkristo aliye na shauku na njaa, huyo kustawi kwake hakuna jasho. Mimi nakumbuka miaka ile nilipookoka baada ya kufukuzwa nyumbani, yaani watu hawakunisaidia kunitia moyo, usimwache Yesu. Si mnanielewa eh? Yaani Yesu mwenyewe ananipa mimi furaha. Kutoka kufukuzwa nyumbani sioni kama ni jaribu la kuacha kwenda kanisani. Sioni kama ni shida ya kutokuhudhuria maombi au ibada. Na nikija sitii huruma kwa mtu wala kwa mchungaji. Muda wote nina shangwe la moyo. Yaani hata mchungaji akiniuliza unaendeleaje? Ah, naendelea vizuri baba. Naendelea vizuri. Uko wapi? Sasa niko mahali fulani. Kuna mtu fulani amenihifadhi, nakaa hapo, naishi hapo. Na mwingine aliyenihifadhi sio Mkristo. Sio Mkristo, lakini natoka naenda kusali narudi. Na hakuna Mkristo anauliza niko wapi. Mimi nimehifadhiwa na Muislamu hii itikadi kali. Saidia. Penya nikapita kama ndugu. Bwana asifiwe. Mungu anaandaga watu. Kwa hiyo uamsho tumesema unavunja mpaka vizuizi, viambaza. Ofisi zilizokuwa unashindwa kuingia, si ndio? Mipenyo ya kibiashara iliyokuwa imefichwa kwa sababu ya hila za watu inabomoka. Unaanza kuzijua siri. Watu leo sio wa kweli. Mtu anaweka kaklipu ka video namna ya kutengeneza keki. Wewe unakasoma unafikiri ndio ameficha, unatengeneza limechacha. Sikutani kabisa, mtu anakandika mle vitu vya kwenda kununua. Mimi na mabinti pale wakaingia kwenye video kutengeneza bagia za njegere. Dadi, tunataka tujifunze bagia ya njegere. Mmepata wapi ujuzi? Wakaingia we. Walipoileta mezani, nikamwambia wanangu, watu hawatoi siri zao zote. Labda umpate yule aliyekamatwa na Bwana. Anapotaka kukuficha Bwana anambia we mpe. Kwa kuna vizuizi, kuna vikwazo, kuna mipaka mingine. Uamsho ukija viambaza vinabomoka, mambo yanaenda. Nilienda Dar siku moja, namalizia ushuhuda. Shemeji yangu mke wake anaendesha gari dada yangu, tukawa tunawahi mahali, akasema bwana, leo hii barabara ina matrafiki wengi, wana tabia ya kuwachelewesha na kufanya vitu visivyofaa, wanajua wenyewe njia yao wenyeji. Shemeji akasema hapana, mimi naomba Mungu leo mtakwenda bila Kweli tumefika mbele tukasimamishwa pale. Ah, ni nyinyi nendeni. Kufika mbele ni nyinyi, ni nyinyi akina nani? Ni nyinyi akina nani? Yaani vituo vitatu nasema ni nyinyi. Mimi baadaye nikasema, nikarudi nikasema ile ni nyinyi, nyinyi mmefikiri ya kawaida ile.
Yaani askari mkaa kama mnajuana ni nyinyi na haulizi chochote. Nikamwambia tu Mungu alikuwa anajibu kuonyesha kwamba hata vile ambavyo tunavihofia vina ufumbuzi. Bwana asifiwe. Vina ufumbuzi. Ila tumezoea sasa mazingira, tunaona sasa hivi ni matumizi ya akili. Tena sasa hivi akili bandia, si ndio? AI imeshapoteza hata mvuto wa video halisia. Hivi wewe sasa hivi wanamuonyesha yule mnyama anaitwa Warthog ngili, wamempa jina la Kasongo, eti kavaa mabomu anakwenda kuwatembelea simba. Kweli jamani, inaleta raha kuangalia video kama hizi. Afu anajilipua pale kwa simba anakimbia. Sasa hivi imeshafika mahali akili bandia zinaweza kwa namna moja zikareplace hata mafundisho, zikareplace hata kumtafuta Mungu. Unatafuta solution maeneo ambayo, sisemi tu maarifa ni mabaya, lakini katikati ya maarifa mengi yaliyomwagwa tunamhitaji Mungu tupate maarifa ya kweli ni yapi? Amina. Maarifa ya kweli ni yapi? Hata kwenye mitandao humo kuna mafundisho mengi ya neno la Mungu. Mafundisho ya kweli ni yapi? Mahali fulani Biblia imesema watu watajipatia walimu makundi makundi. Mnafikiri ni mkusanyiko huu wa saizi wa kukutana? Makundi makundi kwenye mitandao. Watu wana walimu wao huko. Wana mafundisho yao juu ya uamsho. Uamsho, wengine wanasema uamsho ni kutuma sadaka kwa masihi wa Bwana. Wewe huna haja ya kuomba. Mimi nikiomba wewe unaamka tu na mambo yako yanaamka. Alafu na wewe umelizika. Wewe achilia sadaka. Wakristo hamjaitwa kuomba. Sisi makuhani ndio tunafanya nini? Tuwaombee. Kuna clip moja ya video vijana wa duniani wameigiza wasanii hawa. Walienda kwa mganga wa kienyeji akawapa dawa sijui wafanikiwe nini. Sasa hawajafanikiwa, wamerudi kwa mganga. Wanaambia mganga, ulituambia hivi na hivi, mbona hamna? Wewe ndio umesababisha tuporomoke zaidi. Sasa kweli watu hawataki kuomba, lakini Biblia imeagiza kila Mkristo, amina, aombe kwa bidii. Mambo ya kujifanya kwenye haya magari mabasi, kuna mtu akipanda mtu wa basi jingine anaitwa staff eh? Sasa mimi silipi nauli bwana, mimi staff bwana. Hakuna staff huko kwa Mungu. Omba. Omba mchana, omba usiku, omba asubuhi. Kuna storms, mawimbi mazito duniani tunahitaji kupita, yanayo challenge imani zetu. Omba, omba. Leo hii kila mmoja analia shida ya uchumi. Unafikiri peke yako? Uchumi unatusumbua, kila mmoja unamsumbua. Tuna penetrate kupitia maombi, tunatafuta maarifa ya kweli. Tunatafuta maarifa ya kweli. Mimi nilikuwa na kiwanda kidogo cha kutotolesha kuku, nikasambaza kuku, ndugu yangu anajua pale, si ndio? Na kuku wangu walikuwa bora, na nimwambiaga Mungu hawa kuku yeyote, nilikuwa naingia usiku na kamata tetea na jogoo na wawekea mikono wasiugue, na atakayewachukua akapate faida wakazae. Na nikawa na slogan, nauza, nilikuwa nauza kifaranga shilingi 3000. Nikamwambia siuzi kifaranga, nauza mbegu. Na mbegu yangu ilikuwa ni bora, ikanipa kupenetrate. Nimeshaenda hizo nane nane, masoko yakatangazika, tukawa na hela. Mke wangu akatamani aache kazi, nikamwambia we usiache kazi. Hatukumwambia Mungu kwamba tukifanikiwa utaacha kazi. Tumekaa miaka miwili, viwanda vikubwa vya kutotolesha vimeingia, tukafunga. Watu wanaleta vifaranga mpaka mlangoni kwako, eh? Nyumba tatu wanagawana vifaranga vimetoka da, wewe vya kwako. Sasa na wale viwanda vimekufa vya aina ile vifaranga, na sisi tunarudi tena. Lakini tunarudije? Tumeanza na Bwana. Bwana tunarudije kwenye biashara?
Tumepotea hapa katikati. Wingu la biashara Mungu linasemaje? Linasemaje? Tunaelekea wapi? Maarifa ninayo, najua dawa za typhoid, coccidiosis. Mzee Dule huyu mteja wangu sana, nimeenda mimi kuchukua machanjo nini dukani kwake pale. Bwana asifiwe. Na akiwa pale tulikuwa tunaenda mpaka wanafanya postmortem, wanapasua kuku, wanakupa dawa. Sasa nachotaka kusema ni nini? Maombi ya uamsho yataamsha hata mambo ya miradi ya kifamilia yaliyokufa. Tusimame. Ikiwa watu wangu, Mungu anapojianza kwa kujieleza anatambua watu wangu, hiyo tayari ni tiketi. Bwana asifiwe. Unasimama ukijitambua ni mtu wangu, ni